Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalun fil hashri yunjini. Wa qad ataituka bit-tauhid yashabuhu hubbu an-nabi wa hadha al-qadru yakfini. Ya man latafta bihali qabla takwini la taj'al an-nara yawma al-hashri takwini. Allahu Rabbi la uridu siwahu hal fil wujudi haqiqatan illa hu. Ash-shamsu wal badru min anwari hikmatihi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina amanu bihi wa saddaquhu wattaba'u an-nura alladhi anzala ma'ahu fafazu bil hasanain wa kanu minal muhtadin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika vitabu vya sira qalu vinasema inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, wulida fi amal fil, amezaliwa katika mwaka wa tembo wa ndovu. Fakana mauliduhu sharif Bashir Nusra, lakini kuzaliwa kwake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulionesha ushindi kwa binadamu wote, kulionesha ushindi kwa wale waliokuwa madhaifu. Fama amal fil, sasa tujiulize huo mwaka wa ndovu ni upi? Wama hiya tilka alahdath allati waqat fi am alfil li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tujaribu kuyaangalia matokeo yapi yalotokea siku alozaliwa bwana kama huyu mtukufu wa walimwengu wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innani indama atakallam anil ma'rakati alfil, mimi ninapotaka kuzungumza hivi vita vya ndovu vilotokea, fa innama uaridhuha li ab'atha al-amali fi qulubi liyaisin, na kusudia kutaka kuzalisha matumaini katika nyoyo za watu waliokata tamaa, na kusudia kutaka kuhuisha nafsi ilokufa ikavunjika moyo kwa haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Waliya'lama almuslimun, na wafahamu Waislam, fi mashariqi al-ardh wa magharibiha, mashariki ya ardhi na magharibi yake, annahum idha takhallu ani nusrati dinillah, sisi mashariki na magharibi tukijiweka mbali na kunusuru Uislamu, fa inna lid-dini rabban yuhmi, yuko Mola ambaye mwenye dini yake ataihami. Wewe ukikataa kusali, wewe ukikataa kukumbusha watu wengine kusali, wewe ukikataa kutoa zaka, wewe ukikataa kuwafanyia ihsani ambao wanastahiki kufanywa ihsani, basi Allah subhanahu wa ta'ala dini hii atailinda mwenyewe na atafanyia ihsani. Dini haikuhitaji wewe wala mimi wala yule, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe atailinda, kama alivyosema ndani ya Qur'an, wa in tatawallaw, nyinyi mkirudi nyuma mkiipa nyongo, yastabdil qauman ghairakum, Allah atawaleta watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, watu wengine watafanya kazi ya dini kisha wasifanane na nyinyi, wasiwe wavivu kama sisi. Tukikataa kuamrisha wake zetu kusali, watoto wetu, jamaa zetu, kuamrishana amani na utulivu katika jamii zetu, vijana wasilewe, vijana wasivute mabangi, vijana waache biashara ya kuuza mihadharati, mirungi na mambo mengine. Tukiwa sisi tutashindwa kukataza hayo, Allah ataleta watu watasimamia dini hii, watakataza kila aina ya maasi. Tunamuomba Allah subhana atujalie na sisi tuwe katika watu ambao wenye kukataza mabaya na kuamrisha mema. Ndugu zangu, kana ala ra'si al-Yaman rajulun yusamma Abraha, katika nchi ya Yemen kuna kiongozi aliyekwa, alikuwa anaitwa Abraha. Abraha wakana Nasrania, huyu bwana alikuwa ni Mkristo. Yahkumu al-Yaman, kipindi hicho yeye ndo alikuwa leader ambaye anahukumu Yemen, min qabli al-Habasha, kutokamana na uongozi uliokuwa Habasha. Afrika iliwahi kushika madaraka ikawa inaendesha nchi za Kiarabu.
Nchi ya Ethiopia ndio ilikuwa ndio nchi kubwa, ikawa inaongoza nchi za Kiarabu, kama vile ilivyokuwa miaka hiyo utawala wa aina mbili ambao nyinyi mnaojua katika historia, ambao ulikuwa huko Afrika lakini ulikuwa pia ukiongozwa Jaziratul Arab. Basi huyu bwana akhadhathu alghira wazahfat fi qalbihi thaabin aliqdi, aliingiwa na chuki. Wataharakat afaa alhasad fi nafsihi, hasadi ikajaa ndani ya nafsi yake. Mnajua hasadi gani? Limadha yadhhabu nnasa min shatta albilad, kwa nini watu wanatoka katika nchi, wanatoka Uingereza, wanatoka Marekani, wanatoka huko Scandinavia, wanatoka katika Afrika, wanaelekea katika mji wa Makka, wanaenda kuhiji? Hii ndio elimu umma. Kwa nini watu wanakwenda kuhiji? Ila baiti llahi alharam, katika nyumba ya Allah. Limadha yazuruna hadha albaiti alamir alkain fi Makka, kwa nini watu wanazuru nyumba ya Makka? La budda an yansarifa an-nasa an ziyarati albaiti alharam. Huyu kiongozi akasema lazima sasa mimi kwa uwezo wangu nitawazuia watu wasende tena Makka. Tumsaleni Mtume Muhammad. Ila Sanaa bil Yaman famadha yasna'u, nini sasa afanye watu wasiende Makka bali watoke Makka waende Yemen? Bana kanisatu fahma, akajenga kanisa lisokuwa na mfano. Angalia, anataka kupigana vita na nani? Anataka kupigana vita na nani? Anataka kupigana vita na nani? Nani ataweza kupigana vita na Allah? Man ada li waliyan, yoyote tu atakayemkera wali wa Mwenyezi Mungu. Yani ukimkera mtu anaosali swala tano, mtu ambaye mcha Mungu anafunga, ukimkera tu Allah anasema huyu kishatangaza vita na mimi, seuza unaenda kuivunja Makka. Akajenga ali al-abraji fi asima al-Yaman, kajenga kisha ikawa ile kanisa ni kubwa sana katika asima al-Yaman, katika mji wa Yaman hakuna mfano wake. Tumsalini Mtume Muhammad. Kajenga kanisa hii yusarrifa an-nasa an baiti al-haram ila ziyaratiha, ili watu watoke Makka waende katika mji wa Yaman. Undhuru ila hadha al-hiqdi, hebu angalia hii chuki kiasi gani. Al-Kaaba imemfanya nini? Na kuna watu wana chuki tu na misikiti. Angalia wewe una uadui gani na msikiti? Tumsalini Mtume Muhammad. Wa fi butuni tarikh qala Allahu ta'ala linabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah amesema kumwambia mtume wake Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, walan tardha anka alyahudu walan nasara, hawatoridhika. Walan tardha anka alyahudu walan nasara, hawatoridhika kwako wewe Muhammad na ummati wako Yahudi wala Mkristo, illa fi hala wahida. Mkristo atakupenda, Mnasara atakupenda, Yahudi atakupenda katika njia moja, hata tatabia millatahum, mpaka mfate tabia zao ndo atakupendeni. Sisi tunafahamiana? Yahudi siku atakayokupenda wewe lazima ufanane naye tabia, na nyie mnazijua tabia za Kiyahudi, mwanaume kwa mwanaume wanaoana, ndivyo sivyo? Hizo ndo tabia za Kiyahudi. Mkiwa mtafanya hivyo watakupendeni, kwa sababu nyinyi mtakuwa hamna tofauti na wao, na vile vile hao wengine pia watakupendeni mkiwa mtafanana na wao. Walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ukitaka tuwe na wewe siku tuje kanisani kwetu wewe usali na sisi tuje msikitini kwako. Walimwambia Mtume, angalia, ndo anaridhika. Mtume akaambiwa, qul ya ayuhal kafirun, waambie, sema kuambie enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi, na nyinyi hamtuabudu kile ambacho ninachokiabudu mimi. Tukiwa tutafatana na wao, hawa jamaa watatupenda kweli. Tumsalini Mtume Muhammad. Taswiru yahudiyan au nasrania, watatupenda pale ambapo tutakapokuwa Yahudi au Wanasara. Wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi, na ukiyafuata matamanio yao baada ambayo kukujia ilmu, malaka min Allahi min wali wala nasir, na ukiacha Uislamu wako baada kuwa na imani, Allah hatokunusuru kwa jambo lolote. Leo tunaona wangapi walikufuru wakartadi kwa sababu ya wanawake.
Hapa miji yetu kuna wanaume wameingia kwenye Ukristo kwa sababu ya kina mama tu. Kuna watu wameacha Uislamu kwa sababu ya nini? Ya hela. Lakini leo wako wapi? Wako tahta al-ardhi yu'azzibun, wako chini ya ardhi wanaadhibiwa, na hakuna mtu ambaye anawakinga. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwe kweli na imani iliyokuwa thabit. Inna Abraha, hakika huyo Abraha arada an yasrifa zuwaru baiti llahi alharam, anataka kuwaondosha watu wasende kuzuru Alkaaba, ila Sanaa, katika Sanaa fabana alkanisa, ndani ya mji wa Yaman, na Sanaa ndio capital city ya Yaman, akajenga kanisa kubwa pale. Wabana laha abrajan alia, akajenga ina ile nini ndefu sana, akaipamba zina linadhirin, kila naona ile kanisa napenda. Wawadaa fiha zaham wanajaf wasujadu alfakhira, akaeka haya mazulia mnayaona mazuri, akaeka sijui kila kitu ambacho kinapendezesha katika kanisa hilo. Wa maa dhalika, na juu ya hayo yote, falam yansarif ahadan min albaiti alharam ila kanisatu alabraha. Watu kipindi hicho washirikina, lakini hakuna hata mmoja aliyeacha Maka akaenda kanisani. Hebu angalia, kulikuwa kuna Mwarabu mmoja sasa akasikia haya maneno katika kabila sijui kama la Bani Kinana, kuwa huyu kajenga hii kanisa ili apate kuharibu kanisa ile Makka, Baitullahi alharam. Yule Mwarabu usiku akatoka akaenda kanisani, hakuna mtu, akatoa nguo zake zote, kisha akaanza kutoa haja yake kubwa. Akaanza pale mbele anaposalia, akaenda kwenye mabenchi yao, akazunguka kote kanisa nzima, akaipakaza uchafu. Ala, atuharibie Baitullahi alharam, wacha nianze mimi sasa, kisha kama anaweza kufanya kuniadhibu kunini, wacha aendelee. Basi yule bwana akasimama Abraha, ananadi, anawaambia watu, nani alofanya mambo haya? Akaambiwa fulani katika kabila fulani, huyo alosikia kwao nataka kwenda kuvunja, na yeye amesema atachafua. Ndo akasema Abraha, nitaandaa jeshi, mwanzo wake na mwisho halina, lina mwanzo halina mwisho. Vipi mtu anaweza akavunja nyumba ya Allah subhana? Talbia, watu wakenda Makka wanaitikia linidai al-Khalil, wito wa Sayyidina Ibrahim. Indama qal, Sayyidina Ibrahim alipojenga ile al-Kaaba alisema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna rabbakum qad bana baita, hakika Mola wenu kwa kujengeeni nyumba, fahijju, basi hijini. Alisema maneno hayo yuko peke yake na mwanao Ismail. Faqalat al-arwah, kipindi hicho Makka hakuna mtu yoyote, roho zikajibu labbaik allahumma labbaik, tumeitikia, tumeitikia wito wa Mola wetu, na Allah tupeleke kwenda kuzuru al-Kaaba. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata walakal mulk la sharika lak. Roho zetu zilijibu. Kila unaoenda pale ujue aliitikia, na kila alogoma kuitikia atakufa bila kufika Makka. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim ala lisanihi nabii Ibrahim alayhi salatu wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Allah anasema faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, zile nyoyo za watu zitamani kwenda Makka. Warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun, waruzuku matunda ili watu wapate kushukuru. Matunda ya ulimwengu mzima ukienda Maka utayapata wewe. Na Maka hakuna matunda, hakuna miti, lakini matunda mpaka yanaopatikana Rwanda, yanaopatikana kule Kongo, yanaopatikana kule kwetu kule, mnapajua wapi? Mbeya, viazi vyote viko Maka, viko Maka. Tena unapata kitu fresh kwa dua ya Saidina Ibrahim. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyu bwana a'lana hala tirafi sufufi jeshi wa jamaa min aljunud, akakusanya majeshi 60,000, majeshi 60,000 waende wakavunja Alkaaba. Tena warkabuna alfila, kila jeshi amepanda yule mnyama elephant ambaye ni mkubwa. Fikiria elephant ukubwa wake, si farasi, elephant. Kwa sasa tunasema kaenda Maka na vifaru. Wataharaku ila Makka sharafaha Allah, wakatoka sasa safari, wanaanza Yaman, wamechukua wale wanyama Ethiopia, Afrika huku, wakapeleka bara Arabuni. Sasa wanakwenda kuivunja Al-Kaaba. Baitan banahu Khalili wa Ismail alayhim assalam, Nyumba aloijenga Sayyidina Ibrahim, kisha na aloijenga nani? Mwanawe Ismail Ibrahim. Abraha akapanda yule ndovu elephant dhakhman, yule alokuwa ameshiba mkubwa na mkonge wake. Hebu vuteni picha ya ndovu. Waarabu kipindi hicho hawajai kumuona tena, watu wa Makka. Au kama hapa kwetu hapa kitoke kifaru mtaani hapa, hatutoki msikitini, tunasukumana, nenda Azizi, nenda fulani, mzee Gulu, hebu nenda kazungumze, hatoki mtu shekhe. Sasa ndo haya wanatoka wanaenda nayo. Dhahaba ila Makka wa arada dukhulaha. Sasa washafika Makka, wakataka kuingia. Waqafa alfilu ala abwabi Makka walam yataharrak. Yule elephant kufika katika milango ya Makka akasimama. Mnyama na akili, mnyama si jinga, anajua hapa ninapokwenda pana kifo hapa. Akasema elephant kadunda, akasema mimi siendi. Allah Allah, ayudrikuni dhaimi wa anta dhakhirati wa adhlumu fi dunya wa anta nasiri. Alfilu yajifu la yataharrak, ndovu anajizuia, hafanyi chochote. Haulahu Abraha dhata alyamin, pembezoni mwake uko Abraha, walimpiga wakawapiga wale mandovu maelefant, lakini hawajasogea, hawajafanya chochote wanyama. Wakasema nyewe tupigeni, wakapiga mpaka magoti hasa wakalala. Ma min dabatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratil mustaqim. Hawa viumbe mnavyoviona hivi vinaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsaleni Mtume Muhammad. Famadha yafalu Abraha? Tumalize mazungumzo yetu. Abraha nini afanye? Nazala an fil, akashuka katika ndovu wake. Wataraka alfilu makana, akamwacha pale pale, la tataharak, haendi huku wala kule. Wadakhala Abraha Makka mashia, akaingia katika mji wa Makka kwa miguu. Sasa hakuna mnyama wala nani. Idha gharratuka quwwatuk, ndugu yangu, zikikudanganya nguvu zako, ala dhulmi nnas, kuwadhulumu watu, fatadhakkar qudrata alazizi aljabbar, kumbuka nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawqik, tena Allah ndo yuko juu yako. Kana amiru Makka yaumaha Abdul Muttalib jadd Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kiongozi wa Makka, ndo kama rais wao kipindi hicho ni babu yake Mtume Muhammad. Kipindi hicho ndo nataka kuzungumza, nataka kuzaliwa Mtume. Yeye ndo alikuwa ndo kiongozi pale, huwa sayyidul mutaa fi Makka, yeye ndo bwana anaosikilizwa katika mji wa Makka. Wa athnaa tajawul alquwat alhabashia fi Makka, lile jeshi sasa lishaingia Makka, wakati wanazunguka mitaani vile, atharu ala mi'atay naqa li Abdul Muttalib fa akhadhuha ghanima, wakaona ngamia 100. Ngamia wangapi? 100, 100. Wakawachukua wale ngamia, walikuwa ni wababu yake Mtume Muhammad. Abu Muttalib akasikia taarifa, wameingia hawa mabwana, wamechukua na ngawira zako, wanyama wako. Wadhahaba Abdul Muttalib ila Abraha. Abdul Muttalib akavaa kanzu yake na kilemba chake, mnajua watu wa zamani, akatoka na fimbo yake. Alipofika pale akakaribishwa na Abraha na watu wake, akaambiwa pita. Abraha alivyomuona ule utisho wake, ule utisho, yani haiba, nazungumzia appearance yake, alishtuka. Babu yake Mtume alikuwa ana nuru, na kwa nini asiwe na nuru? Na yeye ndo alombeba Mtume Muhammad, alikuwa na nuru. Abraha akaondoka, alipokaa akamwambia taal, njoo kae hapa. We mwanaume unatoboa sikio, utakuwa na nuru gani? Kila mmoja atakwambia huna nuru bwana, wewe unatoboa sikio, dadako anatoboa sikio. Sasa tutajua nani dada? Kisha tuambia tumekudharau, hatuja kudharau, lazima tukufanyie hivyo. Wewe mwanaume unavaa bangili, unavaa shingoni ile nini inaitwa mkufu, kisha unatembea kifua mbele. Yuko mmoja msanii nimeona habari yake, ili afurahishe watu kavaa mpaka kanga mbili, kaingia kwenye stage. Sasa huyu anakuwa mwanaume tena? Huyu si mwanaume, huyu ana laana. Sasa mtu akiwa anajifananiza na mwanamke, manake hana tena nini? Utisho. Lakini mtu anatakiwa ajifananize na mwanaume.
Mwanaume unamwona yuko smart, au sio? Mwanaume hatoboi pua, sio bwana Athmani? Yanauma. Mwanaume hatoboi pua, mwanaume hatoboi sikio, mwanaume hashushi suruali katika kiuno, na mwanaume halegezi sauti mbele za watu wakaimba. Ukiona haya yote anafanya mwanamume, ujue tayari hana utisho kwenye maisha yake. Tunamwomba Allah tukinge sisi na watoto wetu, maana huu ni mtihani, na jamii zetu sasa hivi wazungu wametuletea na sisi tumeona ndo kufaulu. Basi huyu bwana akaingia na utisho wake, mwanaume akisawasawa, kaingia kwa mfalme, kasimama na mtazama hivi. Faqala lahu Abraha ajaban laka ya Abdul Muttalib. Abraha akamkaribisha, kaa, akamwambia unataka nini ya Sayyidu Makka? Akaambia bwana wa Makka, unataka nini? Mbona umekuja na utisho? Akamwambia nataka ngamia wangu. Abraha akamdharau daraja ya mwisho, akasema nilivyokuona una haiba, una utisho, nilijua tunakuja kufanya mazungumzo kuhusu Alkaaba lisivunjwe, umekuja kuchukua ngamia tu. Sikiliza maneno Abraha ameona ajabu, qad kuntu ajabatni hina raaituk, nilikustaajabia ulipoingia, walakin zahadtani fika hina kallamtani, lakini nimekudharau uliponiongelesha kwa unataka wanyama wako. Tatlubna liibli, unataka ngamia 100, wala tatlubni anil baiti alharam, hutaki tufanye mazungumzo kulinda hii nyumba yenu na mnaabudu nyumba ya Makka. Sikiliza wanaume. Qala lahu Abdul Muttalib bilisani alwathiq, babu yake Mtume akasema kwa ulimi uliokuwa umenyoka, sio kwenda huku na huku, ya Abraha, sikiliza we mfalme Abraha, amma al-ibla, hawangamia nilowafuata unaowaona, fahiya li, ni wangu mimi, mimi ndo bosi wao, lazima mimi ndo ni wahami. Wa amma albaita falahu rabbu yuhmi, lakini Alkaaba unayovunja ina bwana wake atailinda yeye, sio mimi. Mimi nipe hawa wangu niondoke. Hao mwenyewe akitaka kulinda nyumba yake wacha ailinde. Tumsaleni Mtume. Hii misimamo, mimi nipe changu, kisichokuwa changu utamalizana na nani? Hebu angalia haya maneno yalivyokuwa. Na sisi tusipate tabu, Sheikh. Sisi tujitahidi kulinda umma, familia zetu, watoto wetu, wake zetu, nchi yetu, kuleta amani na utulivu, kwa sababu hii ndo nini? Ndo yetu. Hizo nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo ataziangalia. Sisi tuhakiki kwetu pia kuna kuwa nini? Salama. Kwetu hakuna fujo, kwetu hakuna babalaa, hapo tutaweza kufika pazuri. Kwengine sisi tunamwachia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si anaona? Haya ndo maneno aliyosema Abdul Muttalib. Basi bwana yule bwana akaondoka. Alivyoondoka akarudi kwenye kijiji chao Makka, akawaambia watu wote, wanyama wangu nimepata, nakwambieni wanaume na wanawake, watu wazima, tutokeni katika mji wetu hapa. Huyu mwamba anakuja kuvunja Alkaaba, na naamini mwenye Alkaaba hawezi kukubali. Sasa balaa likija lisitupate sote, sisi tutokeni. Wakenda wote kwenye milima huko. La wallahi, Abraha akashuka na jeshi lake, dakhala almasjid alharam, akashuka na vumbi kali masjid alharam. Walakinahu la yadri walam yakun yadri, alikuwa hajui na wala hafahamu anna yadullah, kuwa nguvu ya Allah taamalu fil khafa, inafanya kwa siri. Nguvu ya Allah ikitaka kukuadhibu na kuadhibu kwa siri. Lam yadri anna lilbaiti rabban yuhmi, hakujua kama hii nyumba anaenda kuvunja yuko mwenyewe ndo anaitazama. Tumsaleni Mtume. Basi akaghafilika, akaingia ndani ya mji huo. Ndo siku alokuwa anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min Sijjin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah anauliza, anasema kuhusu watu wakati huo vinaonekana vindege vinaruka. Ndege ana mawe ya moto, moja akakamata mdomoni na moja akakamata kwenye mguu wa kulia na moja akakamata kwenye mguu wa kushoto. Hebu angalia nguvu ya Allah sasa. Wao si walikuwa wanasubiri jeshi? Allah jeshi hilo akaambia subirini. Majeshi ya Allah ni mengi. Basi wale ndege, kila anayekuja ndege lile kijiwe chake kina jina ya wanajeshi waliokuwa pale. Sheikh, usifanye mchezo. Tawakkal ala Allah katika jambo lolote. Ukiona watu huwaelewi, wewe muombe Mwenyezi Mungu, yeye ndo atadili nao. Usidili na mtu wewe. Ukiona mchawi anakufuata kwa siri siri, anakuroga wewe na watoto wako, usiende kwa mganga. Mganga mkubwa, tia udhu, kaa pembeni, mwambie ya Rabbi, nakukabidhi, simjui, sitaki shida na mtu, sitaki shari na mtu, mimi nayavua kwangu na yakabidhi kwako. Hapa mnakumbuka kipindi cha kati hapa, siku moja nimekwambia nimelala nikanyolewa nywele, nikavua kofia mkaniona na kipara, mnakumbuka? Kabisa la cheka. Watu wakasema Muhammad na wewe unakuroga. Ndio, mimi binadamu. Mnajua kilichotokea? Nywele zimekaa miezi miwili hazioti. Nyumbani watoto wananiambia pole pole pole. Nimekaa usbu wahid, wiki moja katika msala. Nikamwambia ya Rab, nimedhulumiwa nywele zangu. Wallahi siku ya kwanza ya pili nywele zimeanza kuota hizi hapa. Angalieni. Huku zimeota na huku zinaota. Na wale waliofanya kitu walichokipata Mwenyezi Mungu ndo anajua. Maana tulikuwa hatuwajui, lakini kwa sababu ya zilzala iliyotokezea Allah ametuonyesha, tumejua sisi tumebakia tunacheka tu. Nimeona mimi kwa macho yangu na nywele zangu Allah kanirudishia. Kwa sababu wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Sasa wewe unafikiri mimi nikashtaki polisi nimenyolewa nywele watanisikiliza? Basi tumalize maneno yetu. Wale walikuwa wakicheka hazioti zimeota. Wakana hadha al-am, hii sura si tafsiri, ndio maana nimenyamaza kimya. Tutaitafsiri, tutaishika baada ya kumaliza wiki ijayo inshallah. Tumemaliza dhuha jana. Kana hadha al-am, mwaka huu mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, ndio mwaka alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Kaaba ikalindwa, ja'ala Allahu kaidahum fi tadhlil, Allah kajalia vitimbi vyao vikawa chini. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawatumia ndege wale ay jamaat, wale ndege walikuwa makundi wengi. Mutalaqisa tarmihim bihijaratun min sijjin, wanawatupia kwa mawe ya moto. Tena kila kile kikijiwe kikifika, ngozi yako inaenda kushororoka, inatoka ngozi yote, unabakia utumbo. Kijiwe kikikugusa. Huwa tin, ni udongo, walakinahu tin, lakini udongo ambao sunia fi jahannam, umetengezwa kwa moto wa jahannam. Fakaifa kanat nihayatul ma'araka, vita vilikuwaje? Wanaume wako huko majangwani wanaangalia watu wanapopata kipigo huko. Qala rabbuka fi nihayatul ma'araka, na mimi ndo nitamalizia dakika 28. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, mwisho wa vita Allah aliwafanya, ja'alahum, aliwafanya ka'auraqi shajara, kama majani zile nasi aliyabisa zilizokauka, akalatuha didani la yabqa minha shay'an, tena ziloliwa na mang'ombe au na wadudu. Mwili wa binadamu ukawa huo. Tumsaleni Mtume. Yaqulu almufassirun, wafasiri wanasema inna kullu hajar, kila jiwe, kana la yazidu an habati aladasi, ilikuwa ndogo kama kiharage kile, lakini balaa lake ndo lilikuwa hivi, ndo jeshi likawa limemaliza hivi. Wanaja Allahu baitahu alharam, Allah kaikinga nyumba yake. Walidhalika summiya Baitullahi al-Atiq, ndo ikaitwa Baitullahi al-Atiq. Wa maana al-Atiq, na maana ya Atiq alladhi ataqahu Allah, ni nyumba ambayo Allah aliyoiacha huru min kaidi dhalimin, kutokamana na vituko vya madhalim. Wa anqadhahu, na akaikinga min jabaruti almutajabbirin, na nguvu za wale majeuri. Ya Rasulallah, laqad kana mauliduka amu nasr, ewe Mtume, Kuzaliwa kwako ilikuwa ni siku ya nusra. Ishtaraka fihi silahu ljawi lilahi, ulipozaliwa zilitoka silaha za mbinguni ya Rasulullah, fi maaraka fadila, vita vikubwa. Wanaja Allahu fihi albayt alharam, Allah ameikinga baiti alharam min kaidi alkhainin, kutokamana na vitimbi vya makhain. Yaqul, na sisi tunasema ya Rasulullah, siku ulozaliwa Allah alikinga. Tunaomba wakinge ndugu zetu Waislamu wa ulimwengu mzima na mabalaa ya watu wabaya ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba pia katika nchi yetu tupe amani sisi na uongozi wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uhafifishie vita ndugu zetu wa Sudani ya Allah, ndugu zetu wa nchi zote za ulimwenguni, za Ulaya, Arabuni na Afrika kwa ujumla ya Allah. Ya Rabbi, tunaomba tupe amani katika ulimwengu. Dhiki, roho zimekuwa tabu. Tuna ndugu zetu kila mahali ya Allah, kila panapotokea vita nyoyo zetu ya Rabbi zinakuwa zina wasiwasi. Kuna watoto, kuna wanawake, kuna wazee, hawa ni madhaifu. Kwa baraka ya Mtume Muhammad ya Rabbi, ondosha vita ya Allah. Ya Rabbi, ndugu zetu waliokuwa Falastini tunakuomba uweke katika amani na utulivu, na uilinde nyumba yako kama ulivyoilinda Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta, fanya unavyotaka, kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakafanyiwa. Tubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tutubieni sote waumini ili tuweze kufaulu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min ibadika almuttaqin almukhlasin. Zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma anzil al-amana was-salama fi Tanzania ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna fi Tanzania min al-hurub wal balaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.